Lakini mwili wangu unalipa. Pamoja na uzee mwili wangu unalipa. Niko sawa.
Pengine umekiona timu yako ambacho inachokifanya sasa hivi ni kama ina mwendelezo mzuri hivi na mmezamiria shari.
Watu walikuwa wanatuambia sisi BMC, lakini BMC limekata breki ndo linakuja, wajiangalie. Wajiangalie. Yanga iko sawa na nakwambia leo Yanga ndio bingwa wa msimu huu.
Yanga ndio
Bingwa wa msimu huu.
bado mapema sana.
Mimi nilizungumza ile kitu toka mwanzo. Kwa sababu wewe sije nani MC nani unaitwa nani?
IG.
Wewe hujajua, lakini kuna watu hapa wanajua, nilishawaambia kama Simba atachukua ubingwa basi mimi nakupa 150. 150 maana yake nini? 15,000 akale supu yeye na bibi.
T shillings
15,000, 15,000 unazijua? Ha? Akale supu yeye na bibi. Lakini nakwambia Yanga ndio bingwa na gari lishawaka. Wale walikuwa wanatufanyia unyama tushawajua, na mtu yoyote atakayetia mkono basi mfungo wa pipi unamkabili.
Wale ambao walikuwa wanacheza mechi zenu sasa hivi mshawajua.
Nakwambia yoyote atakayetia mkono mfungo wa pipi unamkabili.
Ukiwa mna maana gani hapo?
Ha?
Ukiwa mna maana gani hapo mzee Chembele?
Wewe nikikwambia kwamba nikiniuliza swali hilo, wewe Dube mtoto wa mfalme alikuwa anachezea Azam, alikuwa anatafuta mpira anafunga na anayopewa anafunga. Pale kuna watu wanapika chakula wanamlisha, anashindwa kula. Sababu yake ni
Pengine labda mambo ya hapa na pale.
ya hapa na pale nini sasa? Mbona usemi ya hapa na pale nini?
Si ndio hayo ambayo alikuwa amemkuta.
Ndio maana nimekuambia sasa hivi mtu yote atakayetia mkono mfungo wa pipi unamkabili. Lete dongo, ongeza manyasi.
Ahmed Ally mwenyewe anasema ashindi mpaka aombewe.
Nani?
Ahmed Ally.
Yule alikwenda kuombewa na kapakwa na mafuta nani yule? Alikuwa Dube yule. Kuna mtu kaombewa, simtaji kwa jina, na mafuta kapakwa ya upako. Dube yule.
Lakini yeye anachokizungumzia yeye tayari alikuwa na goli 3 kibindoni.
Ndio nakwambiaje yule Dube.
Teba.
Sasa kwa nini kaenda kuombewa na kapakwa mafuta?
Lakini alikuwa na mtaji wa goli 3.
Unajua Ahmed Ally, mimi nakwambiaje Ahmed Ally yule ana matatizo. Mimi manake nashindwa hata kumwambia. Umeona? Ana matatizo fulani ndani ya kichwa chake. Huwezi kusema kwamba huyu fulani hafungi mpaka aombewe, na wakati na wewe una mtu kenda kuombewa na mafuta ya upako kapakwa, yule mchezaji wa Yanga. Sasa unajua mtu muongo babu, nikwambie, akiongopa sana ya nyuma na asahau. Kama aliongea hapa, tulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Kisugu, anaweza kaongea lakini ya nyuma na asahau anasema. Ukija kimuuliza anakuambia sisi tulimuuliza siku moja, wewe ulisema kwamba Simba lazima iwe bingwa, jua mvua iwe bingwa. Bingwa kwa Yanga wanasemaje? Mboni nani huyu Manara alisema kwamba Yanga hawana akili, watu wawili ndio wenye akili. Mboni kenda Yanga? Nikamwambia sasa ndio unasemaje? Ulikuwa unawaongopea watu. Yule Manara kawaongopea watu, wewe nao ulikuwa unawaongopea. Ndio maana mtu muongo huwa anasahau ya nyuma. Mimi nakwambia gari ishawaka blaza, haina matatizo, haina chochote. Sasa hivi ukitia mkono umeumia. Gusa twende mbele. Hakuna kugusa kurudi nyuma.
Bugatti kaomba msamaha.
Nani?
Bugatti
Bugatti kafanyaje?
kaomba msamaha.
Wa nini?
Aliomba msamaha.
Wa nini?
Aliwakebei washabiki wa Young Africans.
Unajua, sikiza nikwambie, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu Yanga inamuuma ndani ya nafsi na kuna mtu Yanga magoli. Unajua kuna Yanga magoli, kuna Simba magoli. Sasa hao watu wa aina hiyo ni ndo wa aina hiyo. Yanga magoli na Simba magoli. Yule alikuwa Yanga magoli.
Kwa hiyo alikuwa Yanga magoli, sio Yanga liali.
Sasa hivi anaomba msamaha, anaikuta Yanga iko sawa? Au wewe uoni?
Naona
Yanga iko sawa kwa hiyo.
Yanga iko sawa.
Ya German machine.
Wewe mwenyewe unaona. Na mzee pale mwenyewe yule bwana mdogo anawaonyesha, piga hivi, piga hivi twende pale. Na wale wanapiga hivyo ta, ta, wanakwenda pale. Hamna kurudi nyuma, gusa twende mbele. Unarudi nyuma kunakuja kufanya nini?
Wenyewe hamtaki.
Ha? Yanga yani yule bwana kama tulikuwa naye miaka yote ya Yanga. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Ambia gusa twende mbele. Hamna kurudi nyuma, unarudi nyuma kwenda wapi? Kwa hiyo sasa hivi Yanga ndio iko hivyo.
Msheli jana katoka na clean sheet pale.
Wewe mwenyewe unajua. Yule kwani sio goalkeeper, yule goalkeeper. Yule katupeleka sehemu nyingi sana. Lakini alikuwa anaumwa. Watu wanamkebei yule bwana nani? Bwana nani yule bwana mdogo jina lake na mimi Komen.
Comment.
Sio kwamba yule sio goalkeeper. Umeona?
Mtu yote anafungwa magoli ya aina ile. Ile goli limegonga kwenye nguzo, limeingia ndani, unalifanyaje? Lile yule alichokosea kataka kuudaka ule mpira. Ndio maana ukampita mikononi, watu wakasema oh, katuumiza, katuumiza. Ule mpira umedunda. Ule mpira ilikuwa yeye aupige kwa mkono. Umeona? Kwa hiyo jana msheli ndio msheli.
Pengine watu wengi sana hususan mashabiki wa Simba Sport Club walikuwa wanamuimba sana Elie Mpanzu. Nadhani umemuona kwenye game yao dhidi ya Kagera.
Blaza, mimi nataka nikukumbusha kwa sababu nikikuita blaza na kuita blaza sio kwamba wewe kakaangu. Umeona sisi kwa nyumbani mdogo wako mtu unaweza kumuita kaka, unafanyaje? Hapa walikuja watu maforward wana jina ya matusi. Umeona? Kwao wametoka kuwa wafungaji bora, lakini walipokuja hapa wamepiga mechi mbili tatu wameshindwa, wamerudi kwao. Nani? Mimi siwezi kutaja kwa sababu nina mapengo, naweza nikatukana. Umeona hiyo? Sasa Elie Mpanzu sawa ni mchezaji, lakini bado moto moto. Tusimpe sifa sana kama tunompa Debora. Debora saizi anatokea kwenye benchi. Unakubaliana na mimi? Lakini mwanzo ilikuwaje Debora Mwenda?
Mlimuimba sana.
Watu wamemwimba sana, wamemuongelea sana, mpaka mashabiki wetu wa Yanga wengine watoto wadogo wadogo wasiokuwa na mawazo wakamsifia sana. Lakini sasa hivi Debora huyo hapo anasuka nywele.
Lakini mnamuona ni mali. Mpanzu mali.
Nakwambiaje, hata hao waliokuja walikuwa mali. Hao waliokuja walikuwa mali hivyo hivyo. We mtu wewe unatoka kwenu mtangazaji bora wewe. Unakuja hapa hata upate hata watu wawili wa kuwatangaza inakuwaje?
Kiaje hapo tufafanulie.
Ndio namuuliza huyu kwanza huyu jamaa yako.
Emu idadavue. Dadavue.
Ndio ilivyo. Huwezi kutawala kwenye nchi ya mtu. Pale kuna watu umewakuta. Hasa wachezaji wa Kiafrika nikwambie babu wana mtindo mmoja. Watu wanasema kwamba hamna kupigana misumari, lakini mimi nakwambia ipo. Sisi tulikuwa na mchezaji mmoja tulikuwa naye hapa, tumemuondoa, tumemrudisha Zambia. Kufika Zambia kule anafunga kama mwenda azimu. Hapa alikuwa anashindwa kufunga. Nani yule bwana mdogo yule tusimkumbuke, tulikuwa naye Kigamboni kule.
Katika mwaka jana, mwaka juzi,
Mwaka juzi mwaka jana yule nani?
Kambole.
Unasemaje?
Hapa kashindwa kabisa.
Anatupia ile vibaya. Sasa hiyo nini?
Ila Yanga
Ndio mumwambie huyo nani aliyempanzu. Aliyempanzu kiaya nini unajua?
Sijui.
Wale wanasemaga aliyempanzu au aliyemparu? Si wanasemaje wale? Kashumita yuko hapa. Eti aliyempanzu manake kiaya nini? Kashumita.
Tuache kwenye mabano tu.
Ndio nakwambiaje? Yule atakuja kufeli, mimi nipo hapa. Atakuja kufeli.
Elie Mpanzu. Wao mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na msemaji wao wanatamba ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara tangu imeanzishwa msimu huu. Wao ndo timu pekee ya kushinda goli 5 katika msimu huu. Hakuna timu nyingine ambayo imeshawahi kufanya hivi. Mnajisikiaje mashabiki wa Young Africans kuwa nyuma badala ya mtani wenu kwenda kufanya kile ambacho anachokifanya?
Huo utoto. Unasikia nikikwambia utoto, mimi kama nyumba nimeanza kujenga mimi. Sasa wewe ukija ukimalizia ndo nini? Mimi nimeshajenga nyumba 5, 3 mwaka jana. Wewe mwaka huu umekuja kujenga ndo niambie kwamba wewe ndo nani? Tena katika majengo ninayojenga na yeye jengo lake lilikuwemo.
Jengo gani?
Yeye Simba jengo lake lilikuwemo. Sasa alipigwa 5. Nini unakataa au wewe Simba? Katika hiyo hesabu nakwambia yeye sikajenga mwaka huu, mimi mwaka jana nimewajengea watu 5 5 5 5 na yeye mwenyewe mmoja wapo. Sasa anaongea nini?
Wao wanachokwambia mtakutana.
Nani?
Nyie ni people.
Nisikilize nikwambie.
Raundi ya pili mtakutana.
Leo nakwambia tena, nisikilize nikwambie. Nachokueleza hiki ukae nacho kwenye kichwa. Pointi 3 za mwisho ziko Simba.
Pointi za mwisho ziko?
Ziko Simba.
Kwa mnatangazia ubingwa kwa Simba?
Nakwambia hivyo hivyo. Pointi 3 za mwisho ziko Simba. Wajiandae, wapige watu, wafanye kila kitu, lakini tatu zetu ziko kwao.
Kwa soka la Fadlu anapotandaza soka anatandaza kitabu.
Wenyewe si unasikia watangazaji wanakuambia German soccer ile. Na hana wasiwasi. Yeye anaelekeza piga pale, piga pale, twende kule. Usirudi huku, kule. Gusa twende mbele. Gusa twende mbele.
Hamuogopi ubaya ubwela?
Ndio nakwambiaje hiyo? Wao hawaogopi. Wewe uogopi kwanza wewe?
Ubaya ubwela?
Wewe nakuuliza wewe uogopi?
Ubaya ubwela sio kwa Yanga tu.
Mechi mbili, siji mechi mbili. Mechi mbili tu ashaanza kusema sema watu wenu wale. Bwana, ina maana sasa hivi Yanga prison. Yanga sasa hivi prison.
Tawi lenu.
Tawi lenu lile. Umeona hiyo? Wamezungumza tawi letu.
Wale mashujaa waliotoka Kigoma wale tumewafunga pale KMC, wao wanasemaje wale timu mbovu? Wao waliifunga ngapi wale?
Kwa ugenini walishinda kimoja.
Sasa awa timu mbovu naifungaje moja?
Steven Desse Mukwala.
Mboni Kagera wamewafunga tano. Nini sasa? Wewe babu wewe unasema Kagera mbona wameifunga tano? Si ugenini ilikuwa? Wale mbona wamewafunga moja, lakini wanawabeza wanasema wabovu kwa sababu gani?
Simba slogan yao wanakuambia kila atakapokwenda wakusanya alama tatu wasonge mbele.
Na sisi kila anayekuja tunakusanya alama tatu twende mbele.
Pengine mzee Saidi mliona mbali kwa Pacome, mmemchapa miwili.
Mimi sio Saidi. Kumlazi kwanza.
Mzee Chembela.
Wewe niite kibuyu tu kama huwezi kuita Chembela, niite kibuyu tu.
Mzee Kibuyu. Mliona mbali kwa Pacome, mkamtia miwili pale.
Unasema? Sasa sikiliza nikwambie, kawaida ya mwanamke mzuri akilinga mnunulie dhahabu. Kisha mnunulia dhahabu, cheni, nini nini ukampa, alingi tena. Mmoja wapo ndio huyo hapo. Muulize huyo. Huyo hapo mwandishi wa habari. Atalinga wewe, lakini nikimwendea na dhahabu, cheni, siji keleni, siji mkufu aina gani na kidude cha kuvaa mguuni, wallahi achomoki. Wala hawezi kusema babu ana meno, hatusemi ngo. Sasa yule alikuwa anataka kuondoka, pale kuna dhahabu kapewa fedha, ataondoka kwenda wapi?
Tunasikia kwamba mmegonga hodi kwenye dirisha la usajili, mnamtaka Jibril Sillah.
Unajua mwanamke mzuri kutakwa katika dunia ndio wajibu na ndio sifa. Umeona hiyo? Mwanamke mbaya utamtaka wa nini? Anayependeza mwanamke mzuri sio huyo tu Jibril. Mimi nakwambia yule kashindwa kuongea pale Simba kuna mtu wetu na huyo tunaye mwaka huu hatoki.
Tupe kodi.
Wala sikwambii.
Pale Simba mchezaji au
Wala mchezaji tu wetu yuko pale.
mnamtaka
Tena yuko sawa kabisa na mpaka sasa hivi analinga kusaini.
Kagoma.
Mpaka sasa hivi Kagoma nani bwana wewe?
Kagoma si ndio mlisema anasajiliwa Yanga anacheza Simba.
Wewe unasema Kagoma nani?
Bakiza miezi 6 alafu.
Kuna mtu pale tena beki. Nakupa hiyo nusu ya mneno, beki tunaye yule.
Zimbwe.
Hiyo mimi sijui kama unamtaja wewe, lakini mimi sijui. Mimi nakwambia tunaye. Chama ilikuwa hivyo, aligoma kusaini, matokeo yake pu.